Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen.
Wa 15 hadi wa 19. Zaburi ya 80 mstari wa 15 hadi 19. Tutasoma kwa kupokezana na ule mstari wa 19 tutasoma kwa pamoja. Na mche ule uliopandwa kwa mkono wako wa kuume, na tawi lile ulilolifanya kuwa imara kwa nafsi yako. Mkono wako na uwe juu yake, mtu wa mkono wako wa kuume, juu ya wanadamu uliomfanya kuwa imara kwa nafsi yako.
Bwana wangu Yesu ni mshindi. Bwana wangu Yesu ni mlinzi. Bwana wangu Yesu ni mshindi. Bwana wangu Yesu ni mlinzi. Hakuna jemedari kama Yesu. Hakuna jemedari kama Yesu. Hakuna jemedari kama Yesu. Hakuna jemedari kama Yesu. Bwana wangu Yesu ni mshindi. Bwana wangu Yesu ni mlinzi. Bwana wangu Yesu ni mshindi. Bwana wangu Yesu ni mlinzi.
Waebrania mlango wa 13 mstari wa 20 hadi 21. Kama wote mmepata semeni amen. Nami nawatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa kamilifu katika kila tendo jema, mpate kufanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake. Kwa Yesu Kristo, utukufu una yeye milele na milele. Amen.
Oh, milele na milele, sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima. Oh, milele na milele, sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima. Jina, oh, milele na milele, sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Kuimbia jina lako Yawe, na lisifiwe daima. Jina. Sasa tunaenda kucheza namna hii. Aha. Bado sijaona watu wakimchezea Bwana. Haleluya.
Badilika jana, leo na hata milele. Haleluya. Umeinuliwa juu Bwana, Bwana, umeinuliwa juu Bwana, Bwana, umeinuliwa juu Yahweh, Yahweh, umeinuliwa juu Bwana, Bwana umeinuliwa
Na ninawapenda wote, lakini pia ninakujali na ninatumaini ya kwamba mtanijali. Bwana asifiwe. Mimi ni mara yangu ya kwanza kuingia katika madhabahu hii, lakini ninakutambulisha wazi ya kwamba Yesu yupo mahali hapa. Hautarudi kama vile ulivyokuja. Hebu tu nikushauri tu kitu kimoja kwamba hebu ukawaida wa nyumbani kwenu wacha nyumbani kwenu, asili yako weka pembeni, lakini ukuje na Yesu alafu utamwona vile anavyobadilisha maisha yako. Haleluya. Mwambie mwenzako usinifinyilie. Mwambie usinifinyilie. Maana yake nikubana namna hii hautashoneka, fanya namna hii. Haleluya. Hao watu wanasema huyu mtu umetoka wapi? Haleluya. Nimeshatambulishwa, sasa kazi yangu ni kuingia kwenye maandiko. Bwana asifiwe sana. Nikuombe tu utulivu ya kwamba peke yako mimi mwalimu ndo nizungumze sasa. Mwanafunzi anaongeongea, mtumishi kasema kitu gani? Yeye hawezi kukuambia, naye ni mwanafunzi kama wewe. Kwa hivyo unapaswa tu kuniangalia macho yote 12, sijui mawili ama 12, lakini hiyo hiyo initazame peke yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Basi nikwambie ya kwamba leo tuna somo linalosema kwamba kushughulikia afya zetu. Bwana asifiwe. Sasa andika hivi: afya ya mtu itarudishwa na kuponywa majeraha yaliyosababishwa na miungu ya asili na migeni. Ehe, andika. Na nitakushangaa kama unajua kusoma alafu uandiki, umekuwa busy kuliko moyo. Haleluya. Wewe andika tu. Afya ya mtu itarudishwa na kuponywa majeraha yaliyosababishwa na miungu ya asili na migeni. Andika namna hiyo. Umesikia amesemaje? Nimesema hivi, afya ya mtu itarudishwa na kuponywa majeraha yaliyosababishwa na miungu migeni ya asili na kadhalika. Mungu akubariki mpaka hapo. Haleluya. Naomba nikutangulie kusoma kitabu chetu cha Yeremia mlango ule wa 30 mstari wetu wa 17. Hebu tusome. Naomba nikutangulie kusoma. Na unasema hivi, Yeremia mlango ule wa 30 mstari wa 17. Maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Narudia tena, maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya majeraha ama jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Haleluya. Sasa wakati tukiendelea kutafakari hilo andiko, tuangalie kichwa cha somo. Anasema afya ya mtu itarudishwa. Kwani afya ya mtu inakwenda likizo, si ndio? Mtu anaweza akapewa likizo kazini, si ndio? Lakini tuulize swali, afya ya mtu inakwenda likizo? Afya ya mtu huwa mara nyingi huibiwa. Afya za watu mara nyingi huibiwa. Kwa hivyo anapozungumza hapa afya ya mtu itarudishwa na kuponywa majeraha, maana yake haukuzaliwa vile ulivyo. Kuna watu wengine hapa wameshoneka namna hii, lakini tukiangalia ndani yao wamepanga wageni wasiolipia kodi. Hello? Hujanielewa. Sikiliza, hata kama umeshoneka haupiti kwenye mlango, maana yake umeongezeka kuliko mimi. Lakini angalia mwili wako vile ulivyo. Na wengine wamekonda kama siafu. Si kama hawali vizuri, wanakula wanakunywa. Tena wanazingatia, wanasema I mean balanced diet, si ndio? Lakini bado tu wamekuwa kama siafu. Tena afadhali ya siafu kwa sababu siafu anang'ata, lakini yeye hang'ati. Haleluya. Haleluya. Naomba unipe ushirikiano, nipe mkono wa shirika. Nipe tu mkono wa shirika. Ukiona mtu atoe mkono wa shirika pembeni yake ujue ana wageni. Nipe mkono wa shirika. Chape Yesu makofi mazuri. Yaani kuna vitu vinaishi ndani ya mwili havilipii kodi. Unakula, unakunywa, unavaa vizuri.
Ni Msonjo, hata kama ni Mchaga, hata kama ni Msukuma, kila mtu ana miungu ya kwao. Hello. Lakini cha ajabu ninyi ni watu wa Mungu.
Amen.
Shetani hakuwahi kumuumba mtu. Hello. Hello. Ukiona mtu amenuna sio yeye, kuna mwingine anaangusha mwingine. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wamekutafuna kama siafu. Okay. Na pamoja mimi nimeandika kwenye pointi yangu. Pambana kuomba kwa bidii, maana utarudishiwa afya na kuponywa majeraha yako, asema Bwana wa majeshi. Pambana kuomba kwa bidii, maana utarudishiwa afya na kuponywa majeraha yako, asema Bwana wa majeshi. Pambana kuomba kwa bidii. Hatuna mji udumuo. Hata kama duniani wanakufahamu ni mtu fulani, lakini pambana kuomba. Kwenye ule mti hawakujua wewe ni mchungaji. Kwenye ule mti hawakujui ni mwombaji mzuri sana. Kwenye ule mti hawakutambua ulikuwa ni kiongozi wa mahali fulani. Wanakutambua pale ambapo umejiweka sawa sawa, umeingia mbinguni umeshoneka kama ulivyozaliwa umeshoneka, ya kwamba sitakufa masikini, nitaingia na mafanikio.
Amen. Amen.
Umesomeshwa kwa bidii, lazima uingie kwa bidii.
Amen.
Hakikisha kwamba mahali umekamatwa umeng'ooka namna hii.
Amen.
Angalia jirani yako, mwambie mwaka jana ulikuwa hivi. Mwambie nini kimekula afya yako.
Ilikuwa hivi hivi.
Ni kila siku kwa daktari, daktari hebu niangalie, nasikia tumbo langu sio salama. Na kweli sio salama. Kuna wapangaji wakifika saa 8. Hello. Ngeukie jirani yako. Kama mnagombanaga shamba leo mtapatanishwa.
Amen.
Na bahati mbaya umekaa na adui yako, sasa utampa tu mkono. Una namna. Geukie tu. Muangalie. Muangalie adui yako. Kama ni adui yako, mwambie leo utakuwa rafiki. Kuna mtu anasema lakini jamani nimekosea njia. Hujakosea njia, uko mahali sahihi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hello. Huo mguu unaotingilia kama fisi lazima utaachiliwa.
Amen.
Hayo macho yako ambayo hayaoni vizuri lazima utaona vizuri.
Amen.
Hayo masikio ambayo husikii sawa sawa lazima utasikia sawa sawa.
Amen.
Kuna watu wengine wanakula usiku kama kiseso, yaani kwachu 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 kwachu, kwachu kwachu kwachu. Nakwambia kuna wageni wanakulisha hata tukikaribisha tukikupa robo ya nyama, mimi silagi. Unajua nimemwona daktari corona mimi nimeamua kuishi namna hiyo. Unakula fumboga fumboga tu, fumboga fumboga, unaamua fumboga. Yaani kila kitu cha halali unafuga, yaani unakula kwa macho. Wanasema wale Waswahili, unakula kwa macho kwa. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Jihakikishe sawa sawa ya kwamba kile ambacho umekitengeneza ni kwa ajili ya maisha yako, hata kama ni miaka michache, lakini lazima utaongezeka.
Amen.
Hata kama hawataki, waambie lazima nitaongezeka.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen. Sema amen. Hello?
Hello.
Kama nikusoma hata mimi nimesoma kidogo. Hello?
Hello.
Lakini hakikisha kwenye ufumilifu wangu umekaa sawa sawa. Na mtajua kama umevamiwa kwa sababu hata jirani yako, yani unampita kama gari mwendo kasi. Kila Dar es Salaam, Dar es Salaam kuna yale magari yaenda mwendo kasi. Yaani mama habari za asubuhi. Mama shikamoo. Sijambo, shikamoo mama. Yaani ameniuzi moyo wangu. Nasikia kichefuchefu, nasikia kudondoka. Hello?
Hello.
Dunia hii kila mtu amekuja kwa zamu yake na ataondoka peke yake.
Amen.
Hautaondoka na shangazi, hautaondoka na babu, hautaondoka na elimu yako, hautaondoka na milioni 10 yako. Utaacha wale ambao ulikuwa wapendi wanakula. Yaani hiyo siku wanalia tu kidogo. Alafu wanatafuna, wanasema tunakula kwa sababu siku zote hatuaji. Sasa bahati mbaya kama una roho ya uchoyo unisamee tu. Sio mimi nimesema. Hakikisha Hapa duniani lazima uondoke na vitu vyote. Mungu amekubariki mashamba, lima sawa sawa. Amekubariki kuwa mwalimu, fundisha sawa sawa. Amekufundisha kuwa doktor, hakikisha watu wamepona sawa sawa. Amekufundisha kuwa mchungaji, funza watu sawa sawa. Hakikisha kama kuna kijipepo, kuna bibi yako, maana unajua huko ndani kuna mabibi wanaishi tu. Unaitwa nani? Naitwa Serena. Na nani? Naitwa Nganashe. Sasa ukiangalia Nganashe anaishi ndani ya mtoto. Yaani mtoto anapewa vidonge vya vitamini, si ndio? Aha. Mama anajitahidi kutoa fumboga fumboga tu nyama tudogo tudogo, tu mafuta samaki tudogo tudogo. Lakini mtoto hapati afya. Yaani ananyoka kama Miss Tanzania, anagombania Miss Tanzania. Yaani baba anaingia ndani, yani anajitahidi, wanaweka nyama kwenye freezer. Yaani shida iko pale pale. Mwambie jirani yako, huyo mgeni ataondoka lini? Geukia jirani yako, mwambie muda. Mwambie huyo mgeni ataondoka lini? Halo. Nipe mkono wa shirika. Chapia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Inatakiwa ule kila kitu kasoro stiliwa na babu peke yake. Halo, na vitu vingine haramu. Yaani nyama ikipita mbele yako kata na mifupa yake. Halo. Yaani mtu anafuga kuku, mimi ni mambo nisile kuku. Shida kwa mfululizo. Tena jumla jumla. Halo. Maziwa ni ya kwako. Asubuhi sijui kama kuenda kwenye majani eh? Au mnatoka kule mbugani. Mvua ni ya kwako, baridi ya kwako. Siwezi ni mambo daktari nisinywe maziwa. Fanya namna hii. Fanya hivi. Unaona kweli? Ndivyo ulivyo. Halo. Pambana kufukuza wageni. Ukimwona na baba sio maziwa, maana hata usiku anakulisha. Na kuna watu maarufu hapo wanakula kama mtu wa usiku. Yaani unakuta yaani niko kwenye sherehe kwenye harusi. Nakula nyama. Ukimpa kitu anakwambia mimi silagi nakula saa 8. Yaani usiku ameshiba, umiri mikubwa, lakini kuna wageni sio mahali hapa. Hao wageni ifike mahali uambie muda umekwisha, anza kuondoka kuanzia muda huu. Achia mwili wangu, achia meno, achia mikono, achia kazi ya mikono, achia afya yangu. Sema fire. Sasa tuingie kwenye somo kamili sasa. Tuingie kwenye somo. Nilikuwa nakimbia kimbia tu kidogo. Lakini naona kama unaishi ndani ya mtu, sio utoke tu mwachie mtu mwingine aishi kwa raha zake. Hello? Yaani, mimi nani? Naitwa fulani. Unafanya ndani ya mtu. Nimehakikisha hata somesha. Hivi ni wewe kweli? Mwambie mwenzako unakuja kuchukua elimu yangu. Mwambie nakuja kuchukua kibarua changu. Mwambie rafiki, ngeukie, mwambie rafiki. Tacho anaenda kila mtu amekaa wawili wawili. Usiangalie mtu watatu, muangalie jirani yako, muangalie. Na kama muangalie vizuri, mguse. Mguse. Mguse eti kama ni mama yako mguse. Mwambie rafiki, ninakupenda sana ila sikuamini na. Haya, tuendelee na somo. Haleluya. Rafiki uliye naye si salama. Ana mikataba na kuzimu si? Waganga wanamfahamu si? Anafusi kule ndani si? Anazungukia maisha yako si? Anakuchukia vile ulivyo si? Sema fire! Fire! Waambie namna hiyo. Sasa tuangalie. Nataka tuangalie miungu. Miungu aina ya kwanza ya miungu na kutupia tupia tu kidogo ni mababu waliokufa. Alafu miungu ya pili ni majini. Msio kana mimi nimeokoka, baba yangu ni mchungaji, ni mwinjilisti. Kila mtu apambanie hali yake.
Tunaona vizuri? Hata kama ni mchungaji hana mbingu yake, ila amepewa thamana kukusaidia wewe tu kama mwalimu, kwamba mwanangu huku siende huku, pita huku, hii ndio njia salama. Siku ya mwisho ataulizwa, lakini akibishabisha, Mungu si mjinga, ardhi uliyokanyaga itaulizwa habari zako, itasema uliwahi kuua, uliwahi kuroga, lakini sio hapa, ni kule kwetu kule Moshi. Haleluya! Haleluya! Yaani hapa ni watakatifu. Haleluya! Kuna watu ni maarufu, shida zikiwapata wanakimbia hapa, bibi nisaidie, mtoto wangu hajakaa vizuri, bibi, bibi. Wanakwenda kwa wale wenzetu, wanasema madaktari wasiosoma wa kujitegemea. Halo! Wale madaktari wanakuwa na nyembe za dukani, wanakuambia inama kidogo, wanakuja plate number. Halafu ukiinama breki unashangaa mtu anaweka namna hii. Kuna siri gani huku? Mwambie mwenzako kuna plate number. Tena isiyesomeka. Hello? Hello? Wewe mbona umenuna jamaa wangu? Kuna shida gani? Hawa hapa. Hello? Hello? Kama nataka nikwambie mganga amekudanganya. Na huyo bibi aliyekuunganisha na babu wa babu amekudanganya. Siku hizi ndio habari ya mjini. Mababu wamekula elimu za watoto, wamekula afya zenu, wamekula kibarua. Hata ukiajiriwa kibarua maskini ya Mungu, mshahara shilingi 30,000 unaacha. Mimi sitaki kufanya, naenda kufungua mkahawa wangu, naenda kufuga tumbuzi tumbuzi tuwili tuwili, naenda kufungua duka langu, naenda kufungua tusaluni fudogo fudogo. Sasa wanakuambia bibi yako uliyeitwa naye jina hajawahi kusoma, alafu nakimbia sekondari. Nataka niwe lecturer, nataka niwe mwanasheria, nataka niwe mwalimu wa university, nataka niwe mchungaji. Nyumbani kwenu hakuna mchungaji. Utaanzaje kwa mfano? Kwa mfano utaanzaje? Asante Yesu, umemkuta kwanza anafuga ng'ombe zake, kwa hiyo utamkuta hata kufuga kwanza ng'ombe. Hiyo ni bahati ya kwanza. Lakini kama hiyo ng'ombe akupata kutoka kwa Mungu, zitarudi kwa aliyempaga, alafu utaanza moja mwenyewe. Kuna watu wanaishi mateso sio ya kwao. Nikwambia tu ukweli. Nimesema watu wote ni wa Mungu. Hakuna mtu wa shetani mahali hapa. Mungu amewaumba kwa sura na kwa mfano wake.
Amen.
Jiulize mwenzako. Mtu amezoeleka miguu na tuition 30 kila siku mwisho wa mwezi, lakini kila akifika form 4 anapata zero. Amejitahidi, ameenda kwa mchungaji, amemuombea, mtumishi amemuombea, amejitahidi, ameenda form 6. Ameswapu mara tatu, amerudishwa, ametoa na mbuzi wa ukombozi. Jamani, pelekwa tu safina. Umo umo, safina haina shida. Mmempeleka bibi shuleni, bibi hajawahi kusoma. Alafu uje unamwita na mtoto, unamuita sijui nani huko unamuita. Yaani mambo wangu jamani, mambo wangu hajawahi kwenda shule bahati mbaya. Alikuwa anaambulia mijeledi, makofi, mateke ya kusindikizwa na marungu jumla jumla. Halafu unampeleka shuleni. Mwangalie mwenzako vizuri. Mwangalie. Muangalie. Geukia. Look your neighbor. Mwangalie jirani yako. Mwangalie vizuri. Hello.
Hello. Ogopa kuniangalia.
Mwambie bibi kweli anaishi ndani yako kweli?
Naenda kuchunga.
Unatibu kila siku mtoto, unamtibu bibi ndani ya mtu.
Naenda kuchunga.
Anakula samaki sijui balazidati, lakini haongezeki kilo, na akiongezeka ni mtu wa magonjwa mara kwa mara.
Ng'ombe watakuwa.
Bibi anaishi humo ndani. Na bahati mbaya maskini na Mungu kwa kumkuta mwanamke. Kwa hiyo una hasara. Ndio nakutambulisha leo. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Kuna tabia unayoishi haitokani na Mungu, imetokana na miungu ya kwenu. Tutakuja kuona kwenye asili ya mtu, asili ya mtu. Kiburi, hasira, uchungu. Habari za asubuhi. Poa poa. Poa nini? Sema moto moto.
Amen.
Sema moto moto kwa sababu mahali unapopita ni pa moto kweli, sio poa, ni moto. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Miungu migeni. Nataka nikupe ushuhuda huu utakusaidia na uelewe vizuri. Usilewe, elewa tu. Sawa eh? Na usichanganywe wala usichanganyikiwe, ila elewa tu.
Amen.
Habari itakusaidia katika maombi utakayoyaomba. Kwa sababu hapa hatukuja kuombea watu, utakuja kuomba peke yako. Mimi ninakupa namna ya kuchomoka. Yaani utachomoka mpaka muone akwambia sikuachi. Niachi, sina ushirika na wewe. Atakupa na kile kitenge changu. Nilikupata na kile kidani cha shingoni, kile kidali. Atakwambia nilikupata na wewe. Si ondoka, sikujui. Atakwambia nina kitovu. Mwambie sikujui, rudisha. Nimechukua na nyayo zako. Mwambie ondoka. Nimechukua sijui na fungacho vyako. Mwambie rudisha. Yaani pambana kama mwanamke, kama mwanaume, pambana, sukuma maombi mpaka utaona vitu vimekumoka, vimekuachia. Vitu vimekuachia. Vitu vimekuachia. Vitu vimekuachia. Vitu vimekuachia. Sema fire.
Fire.
Fire. Hawataki kusema fire. Maana kuna fire nje. Haleluya.
Amen.
Shughulikie afya yako iachiliwe. Hasira sio sehemu ya Mungu. Kuwa na hasira kiasi, lakini hakuna imepitiliza mpaka imekuletea pressure. Sukari imepanda na majani, hatupati kwanza chai. Yaani mpaka macho yapoteza uwezo wa kuona. Mshipa upande wa kulia umepasuka, sikio halisikii vizuri. Mafulani unasema sio yeye. Yaani wageni wamejaa mpaka wamepasuka mishipa ya damu. Lazima watakuachia katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima watakuachia katika jina la Yesu.
Amen.
Wataachia misingi katika jina la Yesu.
Amen.
Wataachia mikono katika jina la Yesu.
Amen.
Wataachia hatua katika jina la Yesu. Wataachia biashara katika jina la Yesu. Sema fire. Wewe uone watu wanaanza biashara zinakufa. Mwenyewe anakula chakula sasa, nakula lakini sijui kesho nitapata mtaji wapi. Yaani nakula lakini tumbo limejaa maji, moto wa kutosha, ukichemsha chai haichemki. Inamchemsha peke yake. Anasema jua limeniwakia. Ni kweli jua limemwakia kweli. Ni usiku kuna baridi, anasema jua limeniwakia. Anajipepea namna hii, hebu jipepee namna hii, jipepee namna hii. Koko, jipepee namna hii mama. Hivi. Kwa raha zako jipepee. Hapo uko kwa Yesu, haupo kwenye viungu tena. Sema mwisho. Kuanzia sasa. Haleluya. Sitabaki kuwa nilivyo, sitakufa bali nitaishi nikiyasimulia matendo makuu ya Mungu. Hali ya kutangazia mauti, mwambie sina mpango wa kufa, nimeshaisha. Hali ya kuambia mimi ndio nimeishi tumboni, unabeba mimba, mimba inaliwa huko tumboni. Kuanzia leo mimba haitaliwa katika jina la Yesu. Biashara hazitakufa tena katika jina la Yesu. Hapa naona wachungaji na wainjilisti na madaktari. Sijui kama umeona wewe. Haleluya. Mafundisho, tuzingatie mafundisho, full stop. Namba 2, ongeza bidii yako kumfahamu Mungu. Pia tazama, atakuletea afya na kuponya na kupona ama kuponywa, nawe utaponywa majeraha yako yote. Kitabu cha Yeremia 33:6. Ni zamu yako kusoma sasa na wewe. Soma peke yako. Aya, wewe mzee kiongozi utasomea wewe kuongoza hawa watu. Yeremia 33:6. Nataka tupite. Pambana uchomoke humo ulimo. Haleluya. Muda wetu ni mdogo, kwa hivyo leo sitajifunza sana. Tutakuja baadaye tujifunze zaidi. Si ndio?
Amen.
Wewe kama umekuwa busy kama moyo, tutakushughulikia vizuri. Utakimbia tu peke yako. Tusomee.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Tazama, nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli.
Rudia tena, twende polepole.
Tazama, nitauletea afya na kupona.
Tazama, Sema nitakuletea afya na kukuponya. Sio bize kama moyo, tuseme wote. Nitakuletea afya na kukuponya. Popote ilipowekwa. Sema asubuhi ya leo ninapokea afya yangu mahali ilipofichwa. Yeyote aliyechukua, sema achia, achia, Mpe mkono wa shirika. Piga Yesu makofi mazuri. Malizia.
Nami nitawaponya,
Nami nitawaponya.
nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli.
Nashukuru mpaka hapo. Kumbe kama huna afya huna amani eh? Yaani pale kwa daktari weki mwingine anakwambia malaria sio malaria, upungufu wa kinga mwilini. Huko shoga yangu nisubiri hapo kidogo nakuja. Usiingie huko ndani. Anapima, usubiri majibu. Sasa bahati mbaya uambiwe jitahidi kula mboga mboga, usiwe na mawazo. Eti daktari, kwani afya yako ina shida gani? Haina shida, wewe pambana tu. Pambana. Maana yake pambana na hali yako. Halo? Huo mshahara unalipwa peke yako. Uliingia na miguu yako, jitahidi kutoka na miguu. Halo? Kumbe kama mtu ana afya bora, hana amani. Haleluya. Hauna amani kwa sababu kuna kitu kinakula afya yako. Siku moja nilikuwa Arusha kwenye semina mahali fulani, sitaki kutaja nyumbani kwenu, nikawa nafundisha habari ya afya, nimegusia tu kidogo ibada asubuhi. Wakasema, hey, anajisumbua kweli afya. Mimi sikuwahi kuchinjiwa. Halafu yeye awe na afya kwa ruhusa ipi? Nimesema watoto wote wa jina langu watakuwa kama mfupa kama mimi. Nimesema. Nikamuuliza nani? Akasema muulize vizuri ukishafungua. Kama nakuuliza unaongea ndani wewe ni nani? Who are you? Mimi ni bibi yake mzaa baba yake, nimeishi. Babu yake amenitesa. Yaani watu wengine wapambane kwa raha zao, alafu shida watu wengine waje wachukue. Imeandikwa wapi? Wataondoka hata kama hawataki. Wataondoka. Umesha kitu gani? Yaani mimi niko tumboni tu. Hakiingii chochote, hakila nyama tunatafuna. Hakienda Kilombero, tunasafiri na mimi. Hakienda Easter, nasafiri na mimi. Ile siku ya Kantate Domino ile kusifu na kuabudu. Mimi sina shida na roho wake wa Mungu. Mimi nina shida na afya yake. Kwa hiyo hapa umeokoka sijui, lakini kuna bibi humo ndani. Unanena kwa lugha sijui, lakini wapo wameninginia na mguu wako. Unatafuta mtoto huyo ameninginia kwenye kizazi. Unapambana shambani, yuko mbele ya kiraka, mashamba yamekuwa yamekuwa mifupa, hayatoi chakula, hayana afya. Umefungua saluni, umefunga, bibi yuko kwenye saluni. Umekimbia kwa mchungaji, ni wewe anakubandika mikono pengine na miguu, lakini bado bibi anaishi ndani. Anasema sina shida na roho wa Mungu, na shida na mwili wako. Sikutunzwa. Kwa hiyo kama unamchukia mwanamke wako, jipange sawa sawa. Nenda ukamtafuta, mwombe msamaha vizuri. Umpe chakula. Cha full stop. Sio akasema sasa dunia. Subiri kesho watakuvutia mtoto wako hapo nje wakuache uliwe na jua, waje mvua ya kwako baridi ya kwako, jua la kwako. Uje uanuliwe na ngozi uingizwe ndani. Chakula kikishaiva huwa wanasema ni mavi ya chooni. Mpe mtu ale, anywe na usimsukumie mauti. Mpe ale.
Amen.
Kama unacho mpe ale.
Amen.
Chakula kinawaingiza watu kwenye mikataba ambao Mungu hakukubali, ambao Mungu hawakutaka waingie. Leo unakimbia kwa daktari, daktari nipime. Sukari yako imefika ngapi? Hebu niambie daktari, imefika ngapi eti? Imefika ngapi daktari? Atakwambia uko juu sana lakini sio kombe la shuka tu. Na pressure daktari. Pressure yako iko juu sana Yesu wangu. Hivi nitaacha wale watoto kule wakiwa wadogo. Lakini siku ile ukiwa mezani umebishia mlango kwa mlango. Nani huyo anabisha hodi jamani? Lakini sio huku. Nani huyo? Ambaye asubiri kidogo. Tunafanya kitu fulani. Ni kweli wanafanya kitu, lakini kitakutokea na puani. Kitakugharimu. Akasema siwezi kutoka ndani. Una miaka mingapi? Akasema mimi sio wa kwanza wala sio wa mwisho. Naishi kwa wengi, kwa wote kwa jina langu. Halafu kile kitinda mimba hapo mahali ambapo roho ya baba mahali ilipo. Na sasa waache asome, kwani mimi nisomeshwaga mimi? Sikusomeshwa, nilisota kwenye mateso. Hivyo hivyo napambana na afya yake. Yeye atachukua hadithi azunguke nao kichwani. Atafanya kazi kwa watu kama tulivyokuwa tunafanya kazi kwa watu. Nilisema hivi, nitamkomesha huyu mzee. Bahati mbaya mzee ameshakufa na bibi ameshakufa. Lakini leo anaishi ndani. Huyu tutamkomesha. Kama yupo kuzimu hatujui, yupo mbinguni hatujui.
Halo.
Hello.
Mgeukie jirani yako. Mwambie sisi ni wageni hapa duniani. Mwambie tunapita. Mwambie hatuna mji udumuo. Mwambie jisafishe sawa sawa.
Jisafishe sawa sawa.
Ukishasema mtu anasema jamani huyu na mpango wa kufa, mimi sina shida kwa jina la Yesu. Acha ulokole ushamba. Tunze mtu, mpe mtu. Kama mama yako umpi nguo, mpe nguo. Yaani ukiona leo umeshoneka kama mchungaji hapa una afya, ujue mama yako alikwenda kulipa vibarua kwa watu ndio maana una afya. Ukiona leo unatabasamu, huyo aliyekuona kwa alivyokuona, mama yako aliaibika kwanza alafu ukaheshimu. Ukiona leo umesoma, unajua actually you know at the same time mama yako amekwenda kuuza vitunguu, nyanya, pengine huku maziwa kwa majirani. Leo unajua actually, lakini hujampa kitenge. Mama hana nyumba ya kuishi nzuri, unaishi nyumba za kupanga na TV, sijui na self container. Mama anavujiwa, alafu mama wewe hapa nakwambia nenda ukatengeneze mapema kabla saa haijafika, itakuwa mbaya. Tengeneza.
Amen.
Hello.
Amen.
Mimi sikuja kukufariji, nimekuja kufundisha. Kwa hiyo kama una pressure weka pembeni, una sukari weka pembeni, msongo wa mawazo weka pembeni. Huwezi kubarikiwa kama nyumbani kwenu hujaweka ikae sawa sawa. Hello. Mama ni mama, baba ni baba. Mthamini baba yako, hata kama anaangalia choo namna hii ni baba yako. Hata kama miguu imepinda ni baba yako. Hata kama hafai bado ni baba yako. The same same mama yako. Hello. Hapo utaweza kushinda hiyo mizimu. Kwa sababu anasema kuna mmoja akaongea akasema, yaani huyu ametukimbia, akija nyumbani ametujenga tu nyumba, sijui tu nguo, anatulisha, anatuchunga vizuri. Yaani nakwambia mpaka tumekufa, yaani tumetamani tumkamate lakini akawa mjanja. Ametuangalia mpaka dakika ya mwisho. Lakini kitu kimoja hakunipa mbuzi yangu, halafu nimfungie ngozi kwenye mkono. Hiyo tu ndo namfuatilia nayo. Nikamwambia shida kwa mfululizo. Tumeshama kwenye madhabahu. Hello? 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 Hapa muelewe kitu na kitu elewa vitu. Hatua baada ya hatua. Utaacha hivi, unajua wewe ni mwimbaji mzuri sana. Wewe ni mwalimu mzuri sana, lakini hivi vitu havikupi kupiga hatua. Nimelogwa. Oh, na ile ingine, na ile ingine, utachukia watu bure. Sikiliza, miungu inaweza kukaa juu ya mtu yoyote. Mfano wa mwisho nakupa. Miungu iliwahi kukaa kwa rafiki wa mama wa mtu. Alipokwenda kuombewa akasema, mimi naitwa Suzana, rafiki yake mama yake. Unafanya nini ndani yake? Akasema huyu mtoto hatasoma kwa vile wakwangu hawakusoma. Nikasema sidanganyi. Sema sidanganyi. Nikachukua sadaka tukaenda pale nje nikatengeneza madhabahu. Kama wao wanatengeneza madhabahu ya kwao na mimi natengeneza madhabahu ya kwetu ya kimbingu. Nikaweka udongo mahali, kanyaga udongo. Akasema nitasema ukweli, sisi tuliungana kupitia mama yake. Kwa hiyo nimekuja miungu ya kwao nikaanza kumshika, kumkamata. Haruhusiwi kupiga hatua huyu. Tumekamata afya kila kitu. Kwa hiyo sisi kama walokole wanaungana kuombea maadui zao, na sisi miungu tuna ushirika. Hehe, umekaa miaka mingapi? Mingi sana. Mingi sana. Akiwa form 1 mpaka form 4. Sasa hivi nasubiri matokeo, labda anaweza akafaulu. Na akifaulu anaweza akabeba mimba asiende shule. Kwa hiyo ndio kazi mlionayo. Sisi tunataka watu waishi kwa mfano wetu. Tuliwahi kuishi kwenye mateso na sasa na wao waishi kwenye mateso. Hebu angalia neno. Utakuja kuangalia neno linapotamkwa kwa mtu, mtu anakuambia, yaani wewe utaona. Alafu anaona kitu cha kawaida. Utaona ni kwamba utaona. Ha, au shida kwa jina la Yesu. Utaniweza kuomba yenyewe huombi. Wanakushughulikia. Wao unafikiri wenzako wanalala usiku, wanalala usiku wewe. Biblia inasema akeshaye alindaye mji hafanya kazi bure. Kwa hiyo Mungu, Biblia hapo tujua. Nani kwa Biblia inafanya kazi bila kuchukulia hatua wewe? Mwambie mwenzako amka usingizini.
Hujasoma, bahati mbaya hujasoma, lakini ukiingia pale kwenye shamba pale unavuna, kwenye mbuga kule unavuna ng'ombe, unakwenda Arusha unachukua vitu unaweka hapa. Wewe si masikini, maana una miguu na mikono na macho, wewe si masikini. Mbingu zinakuheshimu, ardhi inakuheshimu, wewe si mtu wa kawaida. Sema amen, sema amen. Don't be inferior. Sio mnyonge, kwa mkono wa shirika. Sema mwisho. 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 Mwambie naondoka. Ninamfuata Mungu wa mafanikio. Aliyenibariki usiku na mchana. Aliyenibariki baraka za ukweli ukweli. Mwambie eh. Mtu ametoka kwa Mungu eh. Habari ya mtindo huo. Wasemeshe, mbona wanakusemesha usiku? Mbona walikulisha nyama uongee? Yaani shangazi ananichukia. Yaani ananiloga tu jamani mimi. Yaani tu sio shangazi, ni miungu shangazi, sio yeye. Oh my God. Sio shangazi. Hapo amekaa kwenye mafanikio. Ukipata 2000 wanatafuna. Ukipata 100,000 kwenye kikoba unalipia madeni. Unafuata wanaenda. Kuna kikundi kinaitwa Braki, eh? Huko Braki ipo. Braki na ipo kwa muda sio mrefu mtu inakuwa utakuja. Wanakuambia tunakupa mkopo kwa bei. Unakimbia kwa namba, ukichukua shilingi 300,000 kila Jumamosi unapeleka shilingi 27,000. Sasa bahati mbaya kama biashara imebuma, utapona kichaa. Utapona kichaa. Nakwambia kule mjini watu walikimbia nyumbani kwao. Walikifunga. Mtu anafunga nyumba saa 9 usiku, imefika saa 9. Wakija mlango wamefungwa. Madeni, umefukuza watu nyumbani. Mwangalie jirani yako, mwambie umeshindwa kulipa 200 ya watu. Unakwepa kusalimia usalimii. Sio wewe. Kuna mgeni anaishi ndani. Haleluya. Alafu mtu anayedaiwa, unajua mpendwa, unajua jana mtumishi amefundisha. Yaani amefundisha mtumishi wa Mungu. Nataka nikwambie mambo ya haraka maana muda umeenda watu waende shuleni. Jana ameshakupiga saundi yako ameshakuacha. Habari ya mjini huo. Anakwepa deni, dawa ya deni ni kulipa ili uwe mjasiri. Wengine wanadaiwa wanasema lakini mbona sasa nipe mkono wa shirika. Nipe mkono wa shirika. Ukichukia zaidi lipa, uwe huru. Haleluya. Haleluya. Yaani nang'ang'ania vitu vya watu vizuri lakini kulipa unataka kulipa. Utapona kichaa. Haleluya. Sio hapa, ni kule. Braki ilifukuza watu mpaka kijana mmoja tukiwa kule Sabuku, huyo atakuwa anajua Sabuku. Baba anajua Sabuku. Aliondoka. Sitoki. Tumejiunga, akaenda kukopa 700,000 Braki. Yaani kila siku kwenye mikao huko hakuna mikahawa. Yaani ikifika saa 11 anafungua mlango mwenyewe. Anafungua. Wamekuja ndio hao hapo. Fungua mlango wa pili. Moto anakimbia mpaka siku moja amechanika kidole. Akikimbia. Wewe ni nani? Ah, mimi ni Ndeyanka. Si Ndeyanka huku mnaita nani? Mtoto wa pili wa kiume kwa upande wa huko binti alikoolewa. Mimi nilikuwa nadhulumu watu, nanyang'anya watu mashamba, na mkopa mtu ng'ombe hanilipi. Kwa hiyo mimi watoto wa jina langu wamerithi tabia yangu. Sasa mimi ni babu yake. Amekopa, kwa hiyo nikaingia kwenye BRAC kulipa madeni, hawezi kulipa. Ilitugharimu siku 3 tukiwa na mchungaji. Yaani kesho kuzungumzia hiki analipuka. Analipuka. Lakini asante Yesu hapa hawapo. Mwangalie ndani mwambie hapa hakuna. Sasa subiri baadaye muziki uanze. Hello? Yaani kijana wa watu alikuwa handsome HB, amekonda kama siafu. Madeni. Heriki. Na hapa kidogo. Kalima viazi West West kuja West Kilimanjaro. Kalima viazi vidole vimekomaa. Kama mtu anayesaga kokoto. Lakini bado akilipa hiki kinaibuka hiki. Akasema jamani nende Nairobi. Akaenda Nairobi. Bahati mbaya akakopa unga wa watu apike mandazi, akashindwa kulipa, akakimbia nyumbani. Wakija nyumbani kuna mmoja anasema mama, Braki amekuja. Akamwambia Braki, sasa Braki amekuja, Mungu wangu, sukari imepanda na pressure. Nikamwambia changanya majani ili tupate chai. Kimbia. Yaani amekuwa si mtu wa kudumu. Lakini baada ya kuombewa, kampuni ya Wachina akafanya Kazi ndani ya mwezi mmoja kalipa madeni yote.
Amen.
Sasa hivi ukimwambia baki akasema wewe shindwa. Mungu ametoka kwenye shida. Shindwa. Hello. Touch your neighbor, mtu jirani yako. Touch. Mwambie hakikisha ya kwamba mguse, hata kama ni baba yako mguse. Mguse. Mwambie hivi, ahadi za watu ziondoke. Mwambie kama uliwahi kuahidi lipa mapema. Mguse bibi, unamwogopa bibi yako, mwambie mama jitahidi. Mama tukimbia huko. Kama mtu acheki ujue kuna mpangaji. Soma. Hello. Hallelujah. Jitahidi utoke. Masai toka. Sojo toka. Mchaga toka. Somalia toka. Ninyi ni watu wa Mungu mliobarikiwa kuanzia duniani mpaka mbinguni katika jina la Yesu. Utasomesha, utasoma, utafanikiwa. Hata kama bibi yako hakuwahi kufanikiwa, lakini wewe sema mimi. Sema mimi. Nitaingia na baraka zako patakatifu. Kama umebarikiwa piga makofi na kupiga vigelegele. Sasa watu wa vyombo wakae kwenye vyombo. Niabudu kidogo. Wakita kuruta gitaa vizuri. Tuabudu dakika 5 tu tuingie kwenye maombi. Praise and worship, please come forward.
Haleluya. Tunaenda kuabudu Mungu wetu, tunamwambia hili ni jina lake,
Jipange tu kwenye mstari, tunamwabudu Mungu. Hebu mimina moyo wako. Mahali umekamatwa, mwambie Mungu nitoe mahali hapa.
kwa sababu ni jina lake ndio linalotuokoa.
Haleluya. Weka tu mikono yako.
Heri ni jina lake lina nguvu ya kutuokoa.
Fungua moyo wako. Dini yako weka pembeni. Mshikilie Yesu. Mwambie nimekuja unitoe kwenye kazi yangu.
Haleluya.
Natamani kununua gari, kuishi maisha mazuri.
Jina lako Yahweh.
Afya yangu iwe imara. Nisiwe kama vile nilivyo. Fungua tu moyo wako.
Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la
Karaboshayando. Nisikilize. Kuna mtu anaumwa na tumbo, tumbo, tumbo upande wake wa kushoto. Tumbo upande wa kushoto, kimbia mbele mara moja. Siogope mtu. Siku ya uponyaji wako ni leo. Wahudumu wa makini. Kuna mtu anayeumwa na tumbo, njoo, usimtazame mtu. Njoo pokea uzima wako hata kama umeokoka. Njoo, haijalishi, njoo, kimbia huku mbele. Leo tumbo litaachiliwa. Njoo Mungu afungue macho yako. Njoo Mungu afungue macho yako. Mama uliyekaa hapo, njoo. Njoo, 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 njoo. Mungu afungue macho yako. Msiba ufike mwisho leo. Vilio vifike mwisho leo. Mauti kuachie. Achia kizazi, achia macho. Bado kuna watu hapo. Sitamani kukuchukua. Njoo. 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 Mama njoo. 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 Jesus. Kuna mtu Mungu anaongea naye kila wakati, Mungu akizungumza naye, chukueni kitu. Leteni madhabahuni. Jesus. Ndio. Ndio. Hiyo misiba za roho zote zikuachie kuanzia leo. Waachie maisha yako. Waachie maisha yako. Kuna mtu mwingine kwenye mikono yako kuna moto unaowaka, moto usio wa kawaida. Moto usio wa kawaida, moto usio wa kawaida. Hii sio muda watu kutoka nje. Sio muda watu kutoka nje. Njoo na mikono yako. Mikono yako, mikono yako, mikono. Naona kuna watu wanastaafu, tamani kuja. Hakuna mtu anayekubandika mikono. Mungu atabandika mikono yake peke yake. Jesus. Hiyo mikono yako ifunguliwe. Hiyo mikono yako ifunguliwe. Hiyo mikono yako ifunguliwe. Shakarababasayanda. Shatarababasata. Funga tu mikono, macho yako, weka mikono juu. Hold your hand. Weka tu mikono yako juu, funga macho. Jesus. Baba, hii kesi ingilia. Hii kesi ingilia. Wakamate mahali walipo. Malaika apite nyumbani kwako, apite shambani kwako, kwenye elimu ya watoto, kwenye hayo makaburi unaokatishwa, malaika pita, pindua. Nafsi yake katolewe. Nafsi katolewe. Nafsi katolewe. Nafsi katolewe. Maisha yake katolewe. Nafsi katolewe. Ndio, tunaingia Machame. Tunaingia Loliondo, kwa Masai, kwa Wasonjo, kwa Wachaga, kwa Wamena, kwa Wasukuma. Tunaingia kila mahali. Kila roho iliyoko ndani yako kuachie sasa. Iachie maisha yako. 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 Elimu ikaachiwe. Biashara ikaachiwe. Jesus. Jesus. Ondoka. Achia kizazi. Ondoka, achia vyote. Ulivyoviiba, ulivyoviiba. Ulivyoviiba, nenda. Muda umeisha. Rudisha, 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 rudisha. Wewe unaishi miaka ya kutosha. Leo, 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 leo. Saa hii, sasa hivi. Achia mikono yake, achia mikono, achia afya. Waganga wa kienyeji waliodumu miaka ya kutosha. Ndio. Achia, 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 achia. Your time is come. Muda wako umekuja. Muda wako umekuja. Muda wako umekuja. Achia kitovu. Achia mikono, achia miguu, achia nywele, achia kibali chake. Achia kwa jina la Yesu. Go! Mighty God. Achia kibali chake. Jesus. Achia kung'aa kwake. Achia mng'ao maisha yake. Achia mng'ao maisha yake. Achia mng'ao maisha yake. Achia mng'ao maisha yake. Ninawang'oa wapangaji waliopanga kwa siri, wakiwa ofisini kwake, wakiwa eneo la miguu, kukanyaga na kumiliki. Go! Achia kila kitu. Jesus. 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 Achia mikono, achia miguu, achia mikono, achia miguu, achia mikono, achia miguu, achia mikono, achia miguu, achia. Jesus. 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 Hilo tumbo liachiliwe. Hayo mapepo na majini, ninyi mliokaa miaka kutosha, uharibifu ulioachiliwa kwako, Hiyo right now. Power! Achia kila kitu. Malaika kamata hilo tumbo. Siku zake zikaachiliwe. Siku zake zikaachiliwe. Wewe uliyeishi miaka kutosha. Chochote kilichoibiwa, chochote, nguo za ndani, ndio nywele za nyonga zikaachiliwe. Come out. Come out. Jesus. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Naingia hii sauti inayosemaga na wewe kuanzia leo haitosema tena. Hiyo sauti inayosemaga na wewe, hizo lugha usizozifahamu, hizo lugha ziharibike sasa. Ziharibike. Ziharibike hizo lugha. Shai, shai, achia kazi ya mikono. Jesus. Karaboshayanda. Jesus. Come. Tapika vitu vyao kwa jina la Yesu. Vomit. Kwa kila kitu kilichoishi. Mapepo, majini, mizimu kwa majina yao. Ndio. Funguka. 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 Go. Jesus. Kata mikono. Kata. Kata. Jesus. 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 Mighty God. Thank you, Lord. Jesus. Chochote kilichowahi kuishi kwenye huu mwili, chochote kilichowahi kuishi kwenye huu mwili, mipango yao, mikakati yao, madhabahu ya wazi, madhabahu ya siri, madhabahu ya wazi, ndio. Achia. Go. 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 Achia elimu ya kwao. Go. Achia maisha ya kwao. Achia kwa jina la Yesu. Jesus. Jesus. Hebu kila mtu asimame dakika 5. Wewe ambao una nguvu simama. Hakikisha mtu aliyoko mbele yako utamgusa. Kuna vitu vinaachia watu, kuna siafu. Na kama uliwahi kwenda kwa mganga ukapewa kitu na unatembea nacho, tafadhali niletee hapa madhabahuni. Au kama usubutu kuleta, wewe ukifika kanisani wewe dondosha tu. Wewe acha tu hapo. Maana yake hii wiki lazima wataachiwa hata kama hawataki. Uliwahi kupewa kitu na bibi yako, kaambiwa hichi kitu kitakulinda, wewe niletee tu. Wewe niletee. Wewe niletee tu. Amekupa ushanga, mafundo fundo fulani, wewe niletee tu. Mungu lazima afungue maisha yako. Watoto wenu lazima wafunguliwe katika jina la Yesu. Weka mikono hivi, mkono mmoja. Kamata upanga. Kamata upanga. Kamata upanga. Yeyote aliyewahi kukaa mbele yako lazima achinjwe. Aliyezuia hatima yako usiwe kama vile Mungu amekusudia uwe. Kamata upanga. Nikisema kata unakata, sawa? Yeyote aliyewahi kukamata ndoa yako, yeyote aliyewahi kushikilia uchumi wa kwako ama ndugu zako, mama yako, baba yako, kata! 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 Kwenye biashara yako, kwenye usingizi, kwenye karia, kata! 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 Kwenye misiba, porini, unapowekwa, kata! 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 Sema mwisho. Sikiliza, hapa tunajifunza kuomba. Sawa eh? Namna hii tukijikumbuka namna hii, kuna vitu vinakuachia. Weka mkono kwenye paji la uso, kwenye paji la uso, kwenye shavu hapa. Mama weka, ehe, kamata. Wengine tuweke mikono juu tumshukuru Mungu wakati nikiachilia kitu ndani yao. Ndio. Hiyo roho inayokufuatilia, mauti uliyeketi, mauti kwenye figo, mauti unayefuatilia uzao, mauti chomoka mara moja, chomoka mara moja, chomoka, chomoka. Hicho kiti kikuachie, kiti cha enzi cha mababu, hatua inayomiliki hao watu, hatua inayomiliki kibali chake kiachiliwe. Huyo mtu aliyeishi Fungua moyo wako. Naona uso wako unaachiliwa, ndio vitu vilivyojaa. Ndio, aga kuanzia sasa. Huyu mama haachiliwi. Hilo dereva likuachie. Right now we command, I use the name of Holy Ghost. Anything right now, right now, right now. Aga, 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 na kitu chako. Ng'oa kila kitu, waage. Aga, aga, aga. Hayo magari yaharibike. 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 Na wengine wengi wafunguliwe. Madevosha. Madevosha. Popote ulipoketi. Go. Jesus. Achia kibali chako. Achia kibali. Achia kibali. Nenda. Nenda, aga. Achia kila kitu. Kufa. Kufa. Mara moja. Kufa haraka. Achia na watoto. Ndio. Achia watoto na hiyo ndoa. Ndio.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen.